Nimekuja hapa kama mwakilishi, ila mama yangu hakuweza kuja kwa sababu ya tatizo kidogo la kiafya. Alipata kidogo mshtuko baada ya baba kufariki. Kwa hiyo yupo anaendelea na matibabu, lakini anawashukuru sana, anawapenda sana Watanzania wote, viongozi wetu wa dini. Mlitufariji sana katika kipindi hichi ni kigumu, maana ni swala ambalo hamna mtu yote aliyotegemea, ni swala ambalo zito sana kumpoteza mzazi, lakini tunawashukuru sana. Mama anawashukuru sana watu wote, wananchi wote kwa kuliombea taifa na taifa kuwa katika kipindi cha amani baada ya kumpoteza aliyekuwa rais wa awamu ya tano. Sina maneno mengi sana. Nashukuru pia viongozi wetu wa dini walioandaa hili kongamano. Namshukuru viongozi wote ambao wameshirikiana nasi katika kipindi hichi. Tunazidi kuombea, tunazidi kuliombea taifa liwe na amani, liwe na mshikamano, liwe la upendo, liwe na umoja, na tumtungalize Mungu mbele katika kila jambo. Mungu ashindwi chochote. Asanteni jamani.